Kwanza neno mtoto litoe, kwa sababu sio mtoto tena, tumuite tu Paula, sio mtoto, tumuite Paula sababu anajua baya na zuri, anajua sasa hivi huwezi kumdanganya kitu chochote Paula. Kwanza nimpongeze Paula pia na alichokifanya yeye, kama kwake anahisi ni sahihi, ni sawa. Mimi siwezi kuingilia maamuzi ya mtu kwa sababu mimi sio familia yao pia. Mimi nachojua tunatoka njia moja na mama yake. Kama mama kaamua, mtoto huna cha kupinga. Maamuzi ya mama, mtoto hawezi kuingilia. Mimi nataka tu niseme tu alichoamua mama, jamani, tumuombee dua. Tumuombee dua na nimshauri tu mdogo wangu Paula, waache tuzidi kuombea dua kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Yaani kitu ambacho huwa hakiingiliwi ni mapenzi au mahusiano hayaingiliwi. Mimi niwapongeze wao kwa walichoamua, Mungu awajalie. Mimi nawaombea dua njema kwa sababu hawape maisha marefu, ndio kikubwa. Sina baya mimi kuhusu hilo sababu mimi sihusiana nayo mama. Anajua mbele yake kitamkuta nini. Anajua. Sio kwamba ajui. Anajua nini kitakachomkuta. Anajua. Unajua hakuna kitu kizuri kama kulinda heshima yako. Ukishusha heshima yako ni tatizo kubwa sana na kurudisha heshima yako. Mimi nadhani maamuzi ya Kajala ni mazuri kwa sababu Kajala ni mwanadada ambaye anajitambua na anajua nini anachokifanya. Kama kaamua kusamehe yote, mimi nampa pongezi na ni jasiri pia. Sababu mimi sikusamehe. Mimi siwezi kusamehe. Kitendo kile mimi siwezi kusamehe. Yaani mimi na mwanangu Tanzanite utuweke ndani. Alafu tutoke eti uniambie ho eti samahani kwa sababu ya gari. Samahani sio gari. Kwa nataka tu niseme samahani sio gari jamani. Samahani sio gari. Yaani neno samahani, kusameheana sio gari. Kwa upande wa gari walichemka. Neno samahani kwa itakuwa wakigombana tena anatafuta gari ya juu ya pale tena. Anaomba msamaha tena anampa. Mimi nataka tu sasa tujifunze kitu kimoja. Wakati wanaanza sisi hatukuhusishwa wala hatukuwepo. Walivyogombana ndo tukaja tukayajua haya. Wamerudiana ndo tukaendelea tena kuyajua. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema jamani, msamaha sio magari. Kwenye upendo lazima uweke kila kitu, magari unaweka kila kitu unaweka, lakini kwenye msamaha usiweke gari. Kigezo cha gari ndo msamaha. Kwa kweli mimi nimejifunza hili kupitia nchi yangu ya Tanzania, ndo nimeliona. Sijawahi kuliona hilo. Msamaha, kurudiana mpaka gari. Kwa hiyo sisi ambao ni maskini hatuna magari, hatutasamehewa. Maskini wa Mungu, maisha yamebadilika. Kwa kama mimi sina range sisamehewi. Hapana, hapana. Tusiweke hivyo sasa na kubadilisha maisha jamani. Kuna watu wa hali ya chini. Msamaha ni msamaha jamani. Tusiwe kuliona lile la range basi kila mtu anataka range jamani. Tusameane kwa hilo jamani. Hiyo ni yeye. Yeye ni Kajala. Ni mwanamke. Mimi ni H Baba. Mimi nishaomba msamaha wangu kwa Uwoya, sijasamehewa mpaka leo. Kwa sababu sina range. Nishaomba msamaha wote mnajua. Nishaomba sana mama, basi hata nirudie yalipita si ndwele mamangu, au yashapita basi tusameane tu, hata tu tunasalimiana tu, nimenuniwa. Basi mama, si unajua tulitoka mbali mimi na wewe. Wewe ulikuwa mtoto, mimi nilikuwa mtoto, nimenuniwa. Ah basi mama, kwa hiyo na mimi nataka nitafute range. Kwa hiyo ni kwamba kwa yeye alichokifanya kwake, mimi nampa big up sana kwa alichokifanya kwake. Wao walichokifanya, mimi nawapa hongera. Allah awajalie, awazidishie, waendelee kuwa. Mimi hayo mimi kwangu mimi nakwambia nimeshaomba msamaha sio mwaka wangapi? Huu mwaka sio wa 8 sijui. Sijasamehewa. Kwa hiyo bana naomba tena. Alinioa. H Baba kabadilika sasa hivi. Kabisa, yani kabadilika kabisa, yani kabadilika kabisa. Kwanza nimekuwa barozi. Na ka 20 akana shughuli ya kufanya kwa sababu hata ada yenyewe chenchi itabaki. Alafu pili kule Wasafi Bet tena mwaka mzima una hela nyingi sana kwa sababu mnalijua hilo. Kwa hiyo naomba basi na mimi si nitafute zawadi gani sababu hela range sina. Alafu range unayo. Mimi labda nikuletee sato mkubwa kutoka Mwanza, mama unisamee. Nitakutafutia samaki mkubwa sana. Unisamee sababu marange mimi sina.
Mimi natokea familia duni mama yangu. Sijivungi wala sifanyi chochote. Mimi natokea familia duni, hali yangu bado ni tete, sina cha kusema mimi najitapa kwako mbele yako kwamba ndo nisamee. Mama nisamee, salamu tu inatosha. Usininunie. Unaona hata orange wameshasameana. Kwa hiyo mimi mama ndo hutaki kwa sababu sina orange.
Bajeti za bata lake utaziweza?
Hapo ndo shughuli. Mimi siziwezi sababu sina chochote. Kwa sababu hii milioni 20 hapa tu sasa hivi hapa. Nasogeza siku mbele niwahi kufika Dubai ili nizichukue haraka. Hoja elewa, toka jana nimeshazingiza kwenye budget. Kwanza zishaisha na hazitoshi. Kwa ni kwamba nikisema bata la mama kule, lakini yuko Dubai. Nameenda Dubai. Tutakutana Dubai. Mimi napenda kuishi na wadogo zangu maisha yangu yote. Nilikuwa na Alikiba, nimekuwa na kwanza nilikuwa na Diamond. Nikawa na Alikiba, nikawa na Harmonize, nipo na Alikiba ndugu yangu. Pale ndo nimefika mwisho. Pale ndo nimefika mwisho.
Kwa Diamond.
Yani kwa Diamond ndo nimefika mwisho kwa sababu ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namkubali sana na nampenda sana. Kwenye maisha kujikwaa kupo. Na mtu akijikwaa siku zote sio akijikwaa ndo akiamka hawezi akatembea. Unajikwaa, unaamka, unatembea tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Kabisa, kabisa. Sio ile ya kinafiki kabisa. Msukuma akikwambia kabisa ujue kabisa. Kuna watu wanakwambia kabisa afu baadaye mnafiki. Kabisa. Yaya gete nasema hivi, kwa hiyo mbageke. Tayari.